Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
This week imeanza na trending nyingi sana, lakini trending kubwa ikiwa ni issue kati ya Zari The Boss Lady pamoja na Mange Kimambi, mwanadada huyo ambaye ni mzee wa kuyaamsha amsha. So issue ambayo imekwenda viral sana ni beef lake kati ya Zari The Boss Lady na yeye mwenyewe Mange Kimambi, ambapo walikuwa wakirushiana maneno ya hapa na pale and something like that. Lakini bifu hilo likiwa linaendelea, ikumbuku kwamba mwanadada Hamisa Mobetto Jumatatu ya wiki hii ametua nchini Kenya na kupokelewa na mchekeshaji chipukizi ambaye kwa sasa anaendesha kipindi kimoja cha TV nchini humo. Hatua hiyo ni siku moja toka Diamond Platnumz amposti mama watoto wake wa zamani Zari The Boss Lady na kuelezea kwa nini hawezi kuanika mambo yake tofauti na alivyofanya kwa Hamisa Mobetto. Wawili hao waliingia kwenye mgogoro wa kutupiana maneno toka Diamond Platnumz anyake sauti ya Mobetto akizungumza na mtu anayedaiwa kuwa ni mganga wa kienyeji. So Hamisa Mobetto ametua nchini Kenya kwa ajili ya kufanya media tour ya ngoma yake ya Madam Hero ambayo trending sana katika mitandao ya kijamii hivi sasa na sehemu mbalimbali. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost clip video ambayo inamuonyesha mrembo huyo Hamisa Mobetto akifanyiwa interview katika kituo cha habari nchini Kenya cha Ebru Television, ambapo moja kati ya issue ambazo yeye alizizungumzia ni pamoja na issue ya kumove on kwa Diamond Platnumz. So clip hiyo Mange Kimambi amechukua kipande hicho na kukipost katika ukurasa wake wa Instagram, then na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka: "Amazing interview, kweli Hamisa Mobetto umekuwa na ume move on, and yes, there's a man out there that will treat you like the queen that you are. You have impressed me by ignoring the questions about the bad woman, but the journalist through why he say Gucci like Uncle Biter, and you are accent 100 times better than fake good life." Yani mtoto kinge. Hamisa Mobetto, be warm, die atarudi kwako faster ili tu aonyeshe watu kuwa huja move on. So don't fall for it. Atafanya juu chini ya kupate tena ili akudhalilishe tu. So akili kumkichwa. Ni ujumbe ambao ameuposti Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram na kumpamba Hamisa Mobetto kwamba ni moja kati ya amazing interview ambayo ameifanya. Pia kitu ambacho anachompongeza ni kumove on kwa Diamond Platnumz na kusema kuwa kuna wanaume wengine nje ambao wanaweza kumtreat like a queen kama ambavyo yupo vile. Shusha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu SamMisago, pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.